Mtazamaji wa Simamia TV, nikukaribishe kwenye mjadala wa leo. Mimi ni Mwafrika kama ilivyoada, nipo na Uncle G, mchambuzi wetu wa masuala mbalimbali kisiasa, uchumi, jamii na mambo mengine ambayo yanakuwa yanaendelea hapa duniani kiujumla. Na leo bwana, tunaangazia swala zima ambalo linaendelea huko nchini Congo, DRC Congo, ambapo ni miongoni mwa nchi iliyopo katika Umoja wa Nchi za Afrika na Mashariki. Sasa kupitia rais wa nchi hiyo Bwana Felix Tshisekedi ametoa na amewataka vijana kujiunga na jeshi ili kupambana na waasi wa M23 ambao wamekuwa wakisumbua nchi hiyo kwa muda mrefu. Sasa hapa tumeleta, tutakupa clip kidogo, utakuwa unaona wakati tunazungumza nini kinachoendelea, lakini nipo na mchambuzi Uncle G, tutazungumza kwa kina hapa. Lakini tukumbuke hivi karibuni Rais Tshisekedi alikuwa ametoa kauli katika hotuba yake akishtumu nchi ya Rwanda kwamba wamekuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikisapoti waasi ambao wanapambana na wanajeshi wa nchi ya Kongo. Sasa mjadala umekuwa mkali na hivyo wametoa kauli hiyo, na sasa mpaka muda huu tunavyoongea, kati ya mpaka wa Kongo na Rwanda, wanajeshi wa Rwanda wako pale kuhakikisha ulinzi. Lakini pia kauli hii tunataka kuijua sasa, kujadili hapa, kujadili na Uncle G, inamaanisha nini kuwataka vijana kujiunga na jeshi ili kupambania nchi yao? Hii inamaanisha nini Uncle G? Tuanzie hapo.
Binafsi kwanza mimi nimpongeze Rais Felix Tshisekedi wa Kongo ambaye ni rais kwa sasa kwa kuweza kufanya maamuzi hayo au kuweza kuwaasa wananchi wake hususan vijana. Wanasema vijana ndo wenye nguvu. Kwa hiyo kile ambacho ameweza kukisema, mimi naweza nikawa nimesimama upande wake, kwa maana kwamba kitu ambacho kinaangaliwa hapo ni uzalendo. Umeshanielewa? Hata wewe nyumbani kwako ukivamiwa, utamwambia mtoto pale achukue panga, mwingine achukue rungu, mwingine achukue jembe, mwingine achukue shoka ili mkampige adui ili nyumba ibaki salama. Ila adui akija kuwapiga mkawa pole mkatulia, basi mtapigwa, watawanyang'anya kila mlichonacho na mwisho wa siku wataenda. Tunapozungumzia Kongo, tunalizungumzia taifa. Mimi kuna vitu ambavyo huwa napenda kuvisema kwenye vipindi kama hivi napokuwa nachambua masuala ya siasa. Siasa za Afrika ni siasa ambazo naweza nikasema zimeturudisha nyuma sana. Zimeturudisha nyuma sana kwa sababu ya waramba sukari, naweza nikawaita hivyo, kwamba badala ya kulinda kilicho chetu, basi sisi kwa sisi tunazungukana kwa ajili ya kuweza kufanya hivi. Kwa nature ya vita ya Kongo tunaona Mnyarwanda anatuhumiwa pale. Kuna nyakati hata Mrundi amekuwa akituhumiwa, tunaona kuna mahali hata Mganda amekuwa akituhumiwa.
Na Uganda.
Sasa tunapokuja, unapomtaja zaidi Mnyarwanda unamtaja na Mganda, Mrundi tumweke pembeni kidogo. Hajahusishwa sikivile tu, tuweke haya mataifa mawili ambayo yamehusishwa sana. Kuja kuangalia yapo kwenye umoja huu wa Afrika Mashariki.
Mashariki.
Kwa hiyo ilitakiwa wao wawe mstari wa mbele kwa ajili ya kwenda kumsaidia Mkongo ili awe salama. Mwisho wa siku ule muungano wa Afrika yawe ni mataifa ambayo yamesimama imara kiuchumi. Umeshanielewa? Kwa sababu unapounga mkono magaidi kwa ajili ya kwenda kumdhuru mwenzako, huwezi jua kesho itakuwa zamu yako.
Lakini hizi ni kama tuhuma.
Kwa mwisho wa siku Ni tuhuma ndio.
Na lakini baada ya Sawa, kuna tukio sasa nataka nikupe.
Ndio nakuja kwenye, nilikuwa nasemea kwenye siasa.
Tukio la rais kwenye hotuba ya rais wa Kongo Felix Tshisekedi walimpa masaa 48 balozi wa Rwanda ambaye alikuwa akihudumu pale Kongo atoke kwenye nchi hiyo haraka iwezekanavyo. Kwa kupitia hizi tuhuma kwamba wanawatuhumu nchi ya Rwanda kupitia rais wake Paul Kagame kwamba ni miongoni mwa watu wanaosapoti M23.
Sasa Mwafrika
Lakini nataka tujue pale Kongo kuna kitu gani sana mpaka watu wanapigana.
Nakuja. Rais anapotoa maamuzi haimaanishi kwamba amelala ameamka na kusema tufanye hivi. Hapana. Manake kuna watu wake wa siri ambao amewaweka wanaompa taarifa ya kile kinachoendelea. Kwa mpaka anaposema tunavunja ubalozi na nchi fulani, manake amejiridhisha kuna viashiria kwa asilimia kubwa ambavyo vinaonyesha fulani anafanya nini, Anahusika. Sasa umeniuliza kwa nini Kongo wanagombana? Kongo ni nchi ambayo ina madini. Umeshanielewa? Lakini kwa utajiri uliopo Kongo na maisha ambayo wanaishi wa Kongo ni vitu viwili tofauti. Leo hii Kongo ukienda, fedha yake haina thamani. Wanatumia dola. Umeshanielewa? Leo hii ukienda Kongo kusema nasafiri kwa barabara kutoka sehemu kwenda sehemu, kuna baadhi ya sehemu huwezi kusafiri. Barabara ni mbovu, utalazimika kutumia nini? Ndege. Umeshanielewa? Kwa hiyo ndege nayo unajua madhara yake. Unajua unatoka hapa Kabanga unaenda Ngara mjini, umeshanielewa? Unaweza kuwa una shida Kanazi, unaweza kuwa una shida labda Lemela na sehemu zingine. Sasa je, utapata ndege ambayo ukipanda Kabanga utashuka Muheza, utashuka Lemela, utashuka Kanazi? Haiwezekani. Zaidi labda utakuta unaruka kwa kilomita kadhaa, safari ambayo ni ndefu. Kwa hiyo hivi vyote vimeharibiwa na nini? Na haya mambo. Tunapozungumzia kwamba Mnyarwanda anahusika, tusisahau kuna watu wa ndani wanahusika. Yaani Mwafrika wewe huwezi ukatoka hapa ukaenda kufanya tukio Rulenge, hupajui na hujawahi kuishi huko. Ramani unazitoa wapi? Umeshanielewa? Kwa hiyo huyu anapigana na adui wa nje, lakini inawezekana kuna adui wa ndani ambaye anawakaribisha maadui wa nje na kuwapa makazi, waishi, wanapewa ramani bwana hivi na ndio maana unakuta hata kesi za wizi, mfano hapa Tanzania tuko mpakani. Majirani zetu hapa Warundi wanatuhumiwa sana kwamba ndio wanaokuja kuwaibia watu hapa Kabanga na Ngara kwa ujumla.
Yeah.
Lakini ukija kumshika mtuhumiwa ambaye anatuhumiwa ni Mrundi amekamatwa, anakwambia nimekuja kwa ramani ya fulani ambaye ni Mtanzania. Kwa mchoro unachongwa na mtu wa ndani, anayefanya tukio ni mtu wa nje. Lakini mwisho wa siku kuna 10% pale. Umeshaelewa? Kwa madini ndo sababu kubwa ya vita kuendelea Kongo.
Nina swali la msingi. Watu wanaitwa waasi, magaidi. Hivi hawa watu wanatokea wapi? Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wanapata wapi vyakula? Wanapata wapi silaha za kuweza kuwafanya wakae msituni kuteka baadhi ya miji miaka yote hiyo, kama sio kwamba kuna watu wanaleta mikono yao, kama wanang'ata na kupuliza, kwa sababu unapoitwa muasi ni mtu ambaye upo ndani labda ya nchi, ina maana mipaka ya nchi zingine huwezi ukapita na silaha.
Kama nilivyosema,
Wewe kama muasi huwezi ukapitisha sehemu nyingine. Hao wanapata wapi silaha na kuongeza jeshi lao mara, yani muda wote waendelee kuwa strong hivi, wanapata wapi uwezo?
Silaha Kongo ni nchi ambayo imepigana vita muda mrefu. Na kama imepigana muda mrefu, silaha kwanza ni kitu kinapatikana kwa wepesi ikifika pale Kongo. Lakini muasi hawezi kufanya maasi kama hajashiba. Ushaelewa? Na ndio maana nilisema kwenye pointi yangu mwanzo kwamba anatuhumiwa Mnyarwanda, lakini kuna mwenyeji wake ambaye anampokea kwa ajili ya kufanya haya. Sasa hawa ndio ambao wanafanya nini? Wanawafandi hawa, wanawapa nguvu hawa na wanawaelekeza mazingira. Kwa hiyo unaweza kukuta ni mtu mnaishi naye mtaani, lakini mwisho wa siku yeye ndo mchora ramani. Jamani, na mpango wa kuteka sehemu fulani, sasa subiri. Masaa fulani hadi masaa fulani hapa panakuwa hivi, panakuwa hivi. Tukiteka hivi labda tutapata chakula, tutafanyaje? Tutachukua vitu vyetu, tutachukua madini na nini. Kwa mfano muasi ameteka eneo, tunaona kama Kivu Kaskazini. Akiiteka Kivu Kaskazini, ina maana labda kuna sehemu kuna madini, yale madini yatachukuliwa, yataenda kuuzwa. Umeshaelewa? Anayeuza labda ni tajiri fulani.
Anauza kupitia wapi?
Anauza kupitia wapi? Hajulikani kama ni muasi. Mnaishi naye, ni mfanyabiashara. Umeshaelewa? Hii ni issue pia ya kisiasa na kibiashara.
Kuna watu ambao wananufaika kupitia haya matatizo.
Lazima.
Kwa hiyo kuna ile kauli wanasema vita ya panzi Furaha kwa kunguru.
furaha kwa kunguru. Ndio.
Kuna nyingine anasema hasira ya mkizi furaha kwa mvuvi, kwamba amejirusha akatoka nje kwa hasira zake, anaokotwa kiulaini. Si ndio?
Mvuvi anaokota. Kwa kuna mtu anakuwa kama mfanyabiashara na mnamwamini na anaaminika katika taifa, au anaweza kuwa ni mwanasiasa fulani mkubwa. Umeshanielewa? Kwa anatumia nguvu yake ya siasa kufanya maovu yake, lakini nyinyi mnamuona kwa cheo chake cha utajiri ama Mwanasiasa. Umeshanielewa? Kwa hawa unakuta yeye mzigo ule ukichukuliwa wanampa yeye, yeye anaenda kuuza. Kwa kuna asilimia fulani anawapa, yeye amefaidika na wale wanaendelea na shughuli zake, biashara mwisho wa siku inafanya nini? Inaendelea. Kwa hiyo kuna kitu cha msingi kabla sijakisahau nikiseme hapa. Kauli ya rais ni kauli ya kizalendo. Vijana kupambania taifa lao ni taarifa katika taifa la Tanzania.
Wanapigana na nani sasa? Wanapigana na nani? Kumbuka hao M23 kuna watu ndugu zao huko.
Ni sawa, lakini kwenye swala la uzalendo lazima utetee taifa lako kwanza. Sawa, kutoka kuna dilema hapa kwamba ni mshuti ndugu yangu inakuaje? Lakini sasa kuna wakati sasa ni ndugu yako ameshakuathiri kiwango kikubwa. Fikiria mtu ni ndugu yako yuko polini, lakini kuna ndugu zako amekufa kwa sababu yake yuko kule polini.
Kuna swali la msingi. Rais alisema, Felix Tshisekedi alisema kwamba vijana wa wasapoti ama waungane kupambana na adui yao, lakini pia alifika mbali zaidi, alisema anatamani kuona wanapoungana kwamba wanajeshi wakiwa mbele wao wanakuwa nyuma. Lakini hivi mtu anajifunza kwa muda gani mpaka aweze kushika silaha, kuwa mkakamavu, kuhimili hali kiharaka haraka hivyo? Huoni kama litakuwa ni jambo linachukua muda mrefu sana?
Labda Mwafrika nikwambie kitu kimoja. Binadamu, akili ya binadamu kuna wakati najifunza kutokana na mazingira. Nitatolea mfano hai. Tanzania miaka ya nyuma tulikutana na vita ya Idi Amin kwenye mkoa huu wa Kagera. Idi Amin akidai ni eneo lake, utawala wa Nyerere huko. Wanajeshi kipindi hicho walikuwa ni wachache sana. Yaani mwanajeshi ambaye anaenda kwenye mafunzo na kujifunza. Lakini ilitoka kauli kama hii kwamba vijana wenye nguvu wakajiunge na jeshi. Lakini mwisho wa siku vita, taifa kama taifa lilishinda kwa sababu alitanguliza nini? Uzalendo. Lakini kuna hasara ya kuwapeleka vijana ambao hawana mafunzo wakajifunzia kazini.
Isije kawa ni mbuzi wa kafara.
Na ndio maana ukiangalia hata vita ya Kagera leo hii, ukienda lile eneo wanasema la mashujaa kama sikosei, waliopigana vita vya Idi Amin, makaburi yako mengi sana. Kuna Watanzania tuliwapoteza, lakini walipotea mwisho wakaliacha taifa salama. Kwa hasara inakuwa hapa kwamba kuna watu mnawapoteza, lakini mwisho wa siku kuna nini? Kuna hali fulani ya usalama na taifa mnaliacha. Kwa hiyo utakuta mtu ni amekufa vitani, lakini ameacha familia, lakini familia yake iko salama. Kwa hiyo mkikaa mkatulia mkarelax, inawezekana familia yote, ukoo mzima ungepotea. Kwa hiyo uzalendo, unajua uzalendo ni kitu kipana sana, ni kitu kipana, na kwenye uzalendo, ili mtu awe mzalendo anajitoa maisha. Yaani kufa kupona.
Mimi nataka tumalizie sasa.
Hiyo ndo tafsiri ya uzalendo.
Tumalizie kipindi kwamba kwa haya ambayo yanatokea nchini Kongo, tumeona yalikuwa yakitokea Burundi, tunaona sasa hivi angalau Burundi kupo salama, lakini tunaona Kongo ndio ambao wamebaki wana shida, na kuna sehemu kama Somalia huko bado wana hizi shida.
Burundi kuko salama, kuko shwari. Rwanda pia.
Tumalize kwa sababu tunazungumzia nchi kama ya Kongo na hizi hatua ambazo wamezichukua, na tumeona marais wa nchi za Afrika Mashariki na Kati wameungana na wameunda jeshi la Afrika Mashariki kwenda kupambana kwa kuwasaidia ndugu zao wa Kongo.
Afrika Mashariki.
Unadhani labda nini kifanyike kikubwa ambacho kitaweza kumaliza hizi vita ambazo zinatokea, za maana hizi ni vita za wenyewe kwa wenyewe, tunaweza tukaita hivyo, japo wanaitwa M23, lakini ni vita za wenyewe kwa wenyewe, na tumeshuhudia utazungumza kwamba kitu gani kifanyike.
Kwa wenyewe. Hiyo ni majina tu.
Tumeshuhudia kwa maelezo kidogo, tumeshuhudia kuna kipindi rais wakati anaingia Tshisekedi alitoa kauli na amri kwamba wale ambao wanataka kujisalimisha na wengine watapata nafasi ya kujiunga kwenye jeshi la Kongo na wengine kuwa raia wa kawaida wafanye hivyo. Tumeona watu mbalimbali, na miongoni mwa hao walikuwa ni majenerali wakubwa ambao walishawahi kuwa jeshini huku na ambao pia wapo kule kwenye uasi. Nini kifanyike sasa kuondoa hivyo? Kwa sababu inaonesha hawa waasi pia ni wanajeshi ambao walikuwa ni wanajeshi wakaenda kule. Kwa hiyo wana mbinu za kijeshi na wanajua kila kitu kuhusiana na nchi husika na jeshi. Nini kifanyike?
Mimi cha kusema kifanyike.
Uzalendo ni kitu cha muhimu. Uzalendo unaweza ukawafanya Kongo wakawa salama. Kama ulivyosema hapa, kweli tumeshuhudia mataifa ya Afrika Mashariki yakituma vikosi vyao kwa ajili ya kuongeza nguvu, kitu kizuri. Lakini uzalendo ni kitu cha muhimu kwa sababu endapo watawachukua vijana wakawaingiza jeshini na kwenda kufanya shughuli hii ya jeshi, bado kuna walakini. Kuna wakati Mwafrika unaweza kumchukua mtu ukamuingiza pale pap, kumbe na yeye ni miongoni mwa wale, yani badala ya kupiga maadui anakuwa ni sehemu ya kuangamiza nyinyi, na msijue, mnakuja kushituka mshapoteza watu wengi sana.
Anageuzia nyie.
Kwa uzalendo peke yake ni kitu ambacho kinaweza kaiponya Kongo.
Sawa.
Yaani Wakongo wenyewe waipende nchi yao.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G, mtazamaji wa Simamia TV, naamini utakuwa kuna kitu umekipata, lakini kama una maoni yako unaweza kuangusha hapo chini, ila nikukumbushe Simamia TV sisi tuna mambo mengi sana tunayafanya, lakini kwa yule ambaye anakuwa na matangazo, ukiwa na matangazo yako ya biashara, unatamani kutangaza biashara yako, mfano labda una saluni, una kampuni yako kubwa yoyote, unatamani, una shule, una kitu chochote kile, unaweza kutafuta kwa namba ambayo unapita hapo. Huduma zetu ni bora kabisa na tunaweza kukutangazia vizuri, na uzuri zaidi kwamba Simamia TV tunapatikana ama tunaonekana dunia nzima. Ninavyozungumzia dunia nzima simaanishi tu ndani ya Afrika Mashariki au Tanzania tu, yani mpaka huko ugaibuni, Marekani, Ulaya na sehemu nyingine zote tunapatikana mubashara kabisa. Asante kwa kutufuatilia. Ulikuwa na mimi Mwafrika, nilikuwa na mchambuzi mahiri kabisa kutokea hapa hapa Simamia TV, na kipindi ni Mjadala, alikuwa ni Uncle G. Asante sana.